Nikiendelea kufafanua maneno haya, wa khulasatul qawli fi dhalika, na ufupisho wa maneno kabisa katika hilo, anna nasihata, hakika ile nasaha unayoitoa, fiha ikhlasul mahabbati lilmansur, ndani yake kuna usafi wa mapenzi kwa yule unayempa nasaha. Mfano, umemwona ndugu yako Muislamu anakunywa pombe, mfano anakunywa pombe. Miongoni mwa hikma, hautakiwi umfate wakati ule anakunywa pombe, kwa sababu tayari wakati ule akili yake ishazongwa na pombe, akili yake ishazungukwa na pombe. Utakapokwenda kumwambia qala Allahu qala Rasul, hatokuelewa. Mwache anywe pombe yake. Baada ya kumaliza pombe yake, amekuja ametulia, akili yake imerudi sawa, mfuate mtu kama yule. Ukimfuata mtu kama yule, unaanza kumweleza qala Allah qala Rasul, unamfahamisha ya kwamba hili jambo sio sahihi mbele ya Allah, ni jambo ambalo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha kumfuata mpaka ukamweleza anachokifanya sio sahihi ni mapenzi ya kweli kwake yeye. Ndio maana Waswahili wanakwambia akwambiaye akupenda na asiyekwambia hakupenda. Leo mtoto wa mtu unamuona pale anamtukana mzee fulani, mtoto wa mtu unamuona pale anamkejeli mzee fulani, wewe ukakaa mahali ukaanza kumsapoti yule kijana kumkejeli mzee kama yule. Swali linakuja hapa, je, umempenda yule mtoto ama umemchukia yule mtoto? Yule mtoto hujampenda, yule mtoto umemchukia, hutaki abadilike, wataka maisha na maisha aishi katika hali ya utovu wa adabu na watu waliomzunguka katika jamii. Lakini kama unampenda, unataka kumwokoa kijana yule, utamfuata. Huyu unayemtukana ni sawasawa na baba yako. Je, una uwezo wa kwenda kumtukana baba yako? Je, una uwezo wa kwenda kumkejeli baba yako? Haya unayoyafanya siyo sahihi. Leo baba yako yupo, ndio maana unayafanya haya. Kesho hayupo, kumbuka hawa ndio watachukua nafasi ya baba yako katika kukusaidia. Ikiwa leo unamfanyia hivi mzee huyu, wakati baba yako amekufa, hatokuwa na sura, hatokuwa na hamu ya kuweza kukupa msaada mzee kama huyu. Utakapomwambia maneno haya, yule kijana umempenda na umemwokoa katika yale mambo ambayo ni mabaya. Ndiyo hapa tunasema anna nasihata, hakika ya ile nasaha, fiha ikhlasu lmahabbati lilmansuh, ndani yake kuna usafi wa mapenzi ya moyo kwa yule ambaye unayempa mawaidha na nasaha, wa maarifati haqihi, na kwamba vile vile umeijua haki yake ambayo kwamba ni miongoni mwa haki za sisi Waislamu baina yetu kwa yetu katika kufahamiana na kufahamishana.